Mpendwa mtazamaji, nikusalimu tena katika jina la Yesu siku hii ya leo ambayo Mungu ametujalia nafasi nyingine ya kuweza kukutana tena katika madhabahu hii ili tuweze kushirikishana maneno ya Mungu. Tumekuwa na hili somo ambalo linahusu uwepo wa Mungu, kutembea ndani ya uwepo wa Mungu. Katika vipindi vilivyopita tumejaribu kuangalia jinsi ambavyo uwepo wa Mungu ulivyo wa muhimu na jinsi ambavyo waliotembea na uwepo wa Mungu ilikuwaje, maisha yao yalikuwaje, mambo yalifanyikaje, na tuliona kupitia watu kadhaa, kupitia Musa mwenyewe alikuwa anaelewa umuhimu wa kutembea katika uwepo wa Mungu, umuhimu wa kuwepo ndani ya uwepo wa Mungu. Na ndiyo maana Musa alitengeneza mazingira ya kuhakikisha ya kwamba kila mara anahakikisha, ana maintain, anahakikisha ule uwepo wa Mungu uko katikati yake, uko katikati ya taifa au kundi alilokuwa analiongoza. Na alielewa uwepo wa Mungu umebeba nini ndani yake, na kwamba kusipokuwa na uwepo wa Mungu madhara yake ni nini. Tukaona katika ile sura ya 33 ya Kutoka, Mungu alipomwambia ya kwamba atatuma tu malaika awatangulie katika safari, Musa aligoma, alimgomea Mungu katika hilo jambo. Akasema afadhali tusiondoke, tusiendelee na safari mpaka uwepo wako umeenda pamoja na sisi. Alielewa kwa sababu ya nini inamaanisha unapotembea bila uwepo wa Mungu. Lakini pia tulisoma katika kitabu cha Samueli sura ya 4 habari ya sanduku la agano lilipotwaliwa na Wafilisti, na sasa zile taarifa zinapokuja kule mjini Shilo, tukaona ya kwamba watu wa mji wote waliangua kilio. Lakini pia yule mjumbe aliyekuwa ametumwa kupeleka huo ujumbe, alipomfikishia taarifa kuhani Eli, mzee Eli alianguka kwenye kiti chake akafa pale pale, akavunjika shingo akafa, alipoambiwa ya kwamba sanduku la agano limetwaliwa. Lakini vile vile mkwewe ambaye alikuwa na ujauzito, anapopata tu taarifa ya kwamba sanduku la agano limetwaliwa, anashikwa na uchungu pale pale na kujifungua. Na mtoto yule aliyezaliwa, watu walianza kumpongeza, hongera umepata mtoto wa kiume, hongera, hongera mama, umepata kidume, umepata jembe. Si unajua tena watu ambao tukio kama la mtoto kuzaliwa, watu ambao huwa wanalishabikia. Lakini anapopewa hizo pongezi hata hawajibu, ni kama hajali kile ambacho wanamwambia. Ni kama kusema ina maana gani mimi kupata mtoto wa kiume wakati sanduku la Bwana, sanduku la agano limetwaliwa? Na ndipo akamuita mtoto wake huyo aliyezaliwa Ikabodi, ikimaanisha utukufu wa Mungu umetwaliwa katika Israeli. Kwa hiyo kwa kitendo cha utukufu wa Mungu kuondoka katika taifa, kwake ilikuwa ni janga. Na ndiyo maana hata yeye alipojifungua alikufa na yeye pale pale. Ni sawa na kusema ni bora kufa kuliko kuishi bila ya uwepo wa Mungu. Katika kipindi kilichopita nilisema Samaki nje ya maji hawezi kusurvive. Nikasema hata sisi watu ambao tunamwamini Yesu, outside the presence of God, nje ya uwepo wa Mungu, hatuwezi tukafanya mambo inavyotakiwa. Tutajikuta tumefanya ndivyo sivyo. Ikiwa unajiuliza anayetoa huu ujumbe anaitwa nani, mimi ninaitwa Nestory Ihano, ambaye ndiye nakuletea mafundisho haya kuhusu uwepo wa Mungu. Sasa leo nataka tuendelee kuangalia hiki kitu kuhusu uwepo wa Mungu. Nataka tuangalie ukweli kwamba huduma yoyote ambayo tunaifanya, na ikiwa tunaifanya kwa ugumu, au maisha hata ya wokovu, ikiwa tuna struggle sana, wakati mwingine hausikii furaha kuokoka, hausikii furaha ya wokovu. Daudi anaandika, nirejeshe furaha ya wokovu. Iko furaha katika wokovu, iko amani ipitayo fahamu zote mtu anapokuwa katika wokovu. Mtu anapokuwa katika wokovu, anapokuwa amemwamini Yesu, hawezi kuishi maisha yenye majuto. Hawezi kujuta kwa nini ameokoka. Hawezi kujuta kwa nini alifanya uamuzi wa kumjua Mungu, wa kuamua kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hawezi kujuta. Lakini kuna ushahidi mwingi wa watu ambao huwa wanafika mahali wanaanza kujuta. Kwa nini niliokoka? Ningekuwa ninafanya hiki na kile na kile. Yaani kuna mtu anaishi maisha ya wokovu lakini hana ile furaha ya wokovu. Nitakwambia chanzo cha mtu kufikia mahali hapo. Chanzo ni hiki kitu tunakiongelea, maisha ya wokovu, utumishi wa kumtumikia Mungu katika misingi na viwango vya neno la Mungu. Unaweza ukawa rahisi au ukawa mgumu au ukahisi ni kitu ambacho hakileti baraka, faraja, amani ndani ya maisha ya mtu, ikiwa utaufanya au utayaishi maisha ya huo utumishi na hiyo huduma nje ya uwepo wa Mungu. Iko hivi, kuna tofauti kubwa sana. Majaribu ni mambo ambayo yanaumiza. Lakini kwa nini unashangaa? Biblia inasema heri mtu anayeingia katika majaribu. Ana heri anayeingia katika majaribu. Lakini utaelewa ya kwamba ni heri kupitia kwenye majaribu, inategemea unatembea katika wingu la namna, katika anga la namna gani, katika mazingira ya namna gani. Maisha yako na huduma yako na utumishi wako ikiwa viko nje ya uwepo wa Mungu, kuna wakati ambapo unatembea nje ya uwepo wa Mungu. Kuna nyakati ambazo Unaishi ishi tu, unaishi kawaida, unachukulia kila kitu kawaida, unayachukulia maombi kawaida, unachukulia kusoma neno la Mungu kawaida, unachukulia vile vitu vya kiroho unavichukulia kawaida. Sasa hiyo hali huwa inasababisha uwepo wa Mungu uanze kukaa mbali na maisha yako. Na hapo ndipo hata ile furaha ya wokovu inaanza kufifia. Lakini kuna tofauti mtu akiingia kwenye majaribu lakini yuko ndani ya uwepo wa Mungu, na mtu akiingia kwenye majaribu yuko nje ya uwepo wa Mungu. Ambaye yuko ndani ya uwepo wa Mungu, mnaomtazama mnaweza mkawa mnasikia huruma isivyokuwa kawaida kwa yale mambo anayoyapitia, lakini kwake yeye ambaye anatembea katika uwepo wa Mungu, utatarajia kumuona uso wake umekunjamana, utatarajia kumuona analia, utatarajia kumuona yuko kwenye majonzi, lakini badala yake kumbe mwenzako anachotembea nacho, Biblia inasema furaha ya Bwana, the joy of the Lord, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Mwenzako kumbe anaogelea katika furaha ya Bwana, maana yuko ndani ya uwepo wa Mungu. Na kwa hiyo yale mambo yanayoumiza kwa kawaida, ukitazama unaona haya mambo yatakuwa yanaumiza, lakini kumbe mwenzako wewe unapoona unapohisi anaumia, kumbe yeye yale maumivu yanapotaka kujidhihirisha katika uhalisia wake, ile furaha ya Bwana inaya neutralize, inayakosesha nguvu. Huyu mtu badala ya kuumia hasikii maumivu, lakini badala yake kuna kitu cha ziada kinakuwa kimemfunika ambacho kwa akili na hekima ya kibinadamu na kisaikolojia na utaalamu wa elimu ya kidunia hakuna maelezo yanayoweza kukielezea hicho kitu. Huyu mtu yuko ndani ya uwepo wa Mungu. Unakumbuka Stefano wakati anapigwa mawe? Stefano wakati anapigwa mawe, wakati mawe yanaanguka mwilini mwake na anaona damu zinatoka, jiwe linaanguka linachubua labda fuvu la kichwa, linachubua bega, linachubua macho, linatoboa macho. Hiki ni kitu cha ajabu sana. Badala ya kuyasikia yale maumivu, Biblia inasema yeye akawa ametazama juu. Na alivyokuwa ametazama juu, huku wale watu wako bize wanatupa mawe yanampiga, wanafurahi moyoni mwao, tena hili limempata vizuri, limempata vizuri kwenye kichwa. Yeye wakati huo badala ya kufocus kwenye hayo mawe, yeye anaona mbingu zinafunguka na Yesu ameketi, amesimama. Biblia inasema Yesu ameketi, lakini Stefano wakati wa lile tukio alimwona Yesu amesimama. Kwa hiyo, na ndivyo Mungu ambavyo huwa anafanya, ya kwamba shetani anapokuwa anaelekeza mishale kwenye maisha yako, anapokuwa anaelekeza maumivu kwenye maisha yako, Mungu anachofanya, focus yako badala ya kuiruhusu iendelee kuyaangalia yale yanayokupata, anakuunganisha kwenye presence yake, kiasi kwamba wanaokutazama wanaona unapigwa, lakini wewe yale maumivu hauyasikii. Na ndio unashangaa kule kwetu miaka ile ya 90 mwanzoni, dada mmoja baada ya kuokoka, familia yake walikuwa ni wapagani. Alipookoka akajazwa na Roho Mtakatifu, akaendelea vizuri katika maisha ya imani. Siku ya siku ikafika, akaja kijana wa kutoka familia ya wapagani, anataka amuoe. Lakini binti ameshafundishwa, huwezi ukafungamanishwa na mtu ambaye si wa imani yako. Binti akasema, siwezi kuolewa na huyu mtu kwa sababu sio wa aina yangu, maana yeye hajaamini, mimi ni muamini, mimi nimeokoka, yeye hajaokoka. Leta ng'ombe wengi. Si unajua tena Usukumani miaka ya 90, ile ladha ya uhalisia wa maeneo yale ilikuwa bado iko OG kabisa miaka ya 90 mwanzoni. Sasa hivi kuna uchakachuaji fulani. Kipindi hicho mahari ilikuwa ni ng'ombe. Acha siku hizi mahari zinatolewa pesa na vitu kama hivyo. Lakini kipindi hicho kwa kijana amekuja na ng'ombe wa kutosha, maana binti alikuwa mweupe. Na unajua tena mambo ya Usukumani, ng'ombe wa kutosha. Lakini binti akasema, yani piga wagaragaza, siolewi na huyu mtu. Mzazi wake akampeleka kwenye jeshi la sungusungu. Siku hizo ndo jeshi limeanza la sungusungu. Akaenda kumshtaki kwenye jeshi la sungusungu. Binti huyu akaitwa mbele ya wanaume mamia ambao wameshika fimbo, wengine wana mishale. Akawekwa katikati, akaanza kuulizwa kwa habari ya kama yuko tayari kuolewa na yule ndugu ama vipi. Binti alisimika akasema, siko tayari hata kama mkinifanya nini. Yule kamanda akaamuru waanze kumchapa. Huyu Mungu tunayemwamini yuko anaishi. Nakupa ushuhuda ambao ni wa kweli. Kuna watu hawajawahi kumuexperience Mungu. Kuna watu hamjawahi kumuexperience Mungu. Wakaanza kumtandika viboko wanaume zamu kwa zamu. Tandika. Akichoka anakuja mwingine. Sasa sikiliza. Wakati wanamchapa namna hii, Roho Mtakatifu akashuka. Binti alinena kwa lugha. Alinena kwa lugha. Wanachapa, wanachapa. Yeye yuko riba sakarabababa. Riba, anatiririka, anatiririka, anatiririka. Wanatandika, anakuja huyu. Amefurika nguvu za Mungu. Mpaka walinyoosha mikono wakamwacha. Kuna tofauti ya kuingia kwenye jaribu ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu na ukiwa nje ya uwepo wa Mungu. Na binti huyu alishinda lile jaribu na hatimaye akaja akaolewa na mtu mkubwa tu, akahama hata huko kijijini. Siku hizi yuko Dar es Salaam. Tokea kijijini huko ndani, sasa hivi anaishi Dar es Salaam. Uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja na yeye. Hawa ambao nimewatolea mifano, Kuhani Eli, wale watu wa mji wa Shilo, akina Musa, walielewa Walikuwa wameshaonja, wamesha experience inamaanisha nini kutembea katika uwepo wa Mungu. Kwa ndio maana walifanya hayo walioyafanya. Baada watu wa mjini walipoambia sanduku limetwaliwa, walilia, mji wote walilia, wengine wakafa, kwamba afadhali kuto kuendelea kuishi kuliko kuendelea kuishi bila uwepo wa Mungu. Ni maombi yangu ya kwamba tupate kizazi cha watu wachache ambao wanasema tunataka kuona uwepo wa Mungu ukitembea pamoja nasi, ukitembea pamoja nami, ukitembea na kanisa, na watoe gharama, maana nitakuja kuongelea ili uwepo wa Mungu utembee pamoja na wewe, kuna mambo gani yanatakiwa kuyafanya. Sasa hawa watu walielewa uwepo wa Mungu ndio kila kitu. Iko hivi, leo nataka nikushirikishe kitu kidogo kupitia Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 5 na mstari hasa ninaoulenga ni mstari wa 14, lakini nianze na mstari wa 13. Biblia inasema hivi: hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba, maneno hayo tu ndio walikuwa wanasema, ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. Wingu hili linaloongelewa hapa ndicho kitu hiki ninachokiongelea, yani uwepo wa Mungu, the presence of God. Mstari wa 14, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Iko hivi, uwepo wa Mungu umebeba kila kitu. Uwepo wa Mungu umebeba uponyaji wa magonjwa. Uwepo wa Mungu umebeba huduma zote ambazo mwanadamu na nafsi yake anahitaji. Uwepo wa Mungu umebeba majibu ya maswali yote aliyonayo mwanadamu. Uwepo wa Mungu umebeba hekima, umebeba maarifa, umebeba ujuzi, umebeba kila aina ya matamanio ambayo mwanadamu anayatamani. Uwepo wa Mungu unapokuwepo mahali, ndio huwa unasababisha huduma zingine zitendeke kwa urahisi. Iko hivi, imewahi kutokea na huwa inatokea kama kanisa limejiweka vizuri, lime maintain presence ya Mungu, utasikia shuhuda kama hizi zinatolewa kwamba nilikuwa ninapita hapa naelekea mahali fulani, lakini nilipotaka kupapita hapa nikasikia sauti inaniambia ingia hapa kwanza. Shuhuda nyingi kama hizo nimewahi kuzisikia. Mtu mwingine alikuwa anaendesha gari kabisa, analazimika kusimama, anasikia sauti inamwambia ingia hapa kwanza. Niliwaambia palipo na mzoga ndipo tai wanapokusanyika. Sasa kwa hiyo mtu na mtu yule akiingia mahali pale hatoki alivyoingia, lazima kuna kitu fulani ambacho kitafanyika kwenye maisha yake. Nilikuwa naangalia Mtumishi wa Mungu mmoja ambaye namfuatilia alikuwa anahubiri mkutano wa nje. Ghafla, hata nikiachilia mbali hata huo mfano, alikuwa anahubiri mkutano wa nje, kumbe kukawa na mtu ambaye alikuwa amevunjika mguu. Nasema alikuwa amevunjika mguu, lakini wakati ninamuona bado amefunga bandage, yuko bize, anautikisa mguu wake, anaukanyagia kwa nguvu, anaukanyagia kwa nguvu. Baadaye anaongea, anasema, nimesikia hali fulani kwenye mguu wangu. Alikuwa amepata ajali, ilikuwa bado iko fresh, haina siku nyingi, akavunjika mfupa. Sasa akiwa kwenye ule mkutano ambao uwepo wa Mungu ulikuwepo, alijikuta Mungu amehudumia mifupa yake ikaungwa. Kwa hiyo akajikuta anasikia uzima, anasikia uzima na uponyaji kabisa katika uwepo wa Mungu. Katika uwepo wa Mungu lolote linaweza likafanyika. Dar es Salaam pale, sikumbuki ilikuwa ni mwaka 2005, tukiwa kwenye ibada ya kusifu na kuabudu. Yaani huyu mtu ambaye nimesema si kwamba alienda kuwekewa mikono, hakuna mtu aliweka mikono juu yake. Lakini hata huyu ninayetaka kumsema wa pili, tukiwa kwenye tamasha la kusifu na kuabudu pale DPC, mtu mmoja na yeye alikuwa amepata ajali ya mkono. Wakati ibada inaendelea, tukashangaa ameanza kupiga kelele. Anasikia ni kama mtu anaushika mkono wake. Alafu aliposikia hiyo hali imemwachia, akashangaa maumivu aliyokuwa anasikia kwenye mkono yamepotea ghafla. Tukashangaa anaanza kurusha rusha mkono wake, anaujaribu, anautesti kama ni nini kimefanyika. Mtu yule akawa amepona kwa njia hiyo. Hakuna mtu alienda kuweka mikono juu yake. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Bwana ulikuwepo wakati wa kusifu. Sawasawa na hapa ambapo tumesoma, walipomsifu, uwepo wa Mungu, wingu la Bwana likashuka katika nyumba ya Bwana, likaijaza nyumba yote, na huduma zingine zote. Waliokuwa wagonjwa wakapona, waliokuwa na huzuni, huzuni kaondoka, waliokuwa sijui wametofautiana wakaanza kupatana, waliokuwa na majonzi, majonzi yakaondoka, kwa sababu wingu la Bwana limeshuka mahali, linaanza kurekebisha mambo. Biblia inasema makuhani waliokuwa zamu siku hiyo hawakushika zamu zao. Kwa nini? Kwa sababu ya uwepo wa Bwana uliposhuka mahali pale, ulifanya huduma zote zilizotakiwa kufanywa na makuhani. Siri ya kutembea na uwepo wa Bwana yani kuna mambo mengi yamejificha katika kutembea na uwepo wa Bwana. Mojawapo ni hiki ambacho tumekiona hapa, ya kwamba kunapokuwa na uwepo wa Bwana, hata huduma zinafanyika kwa urahisi. Ni kugusa tu mambo yanaitika. Uwepo wa Bwana ni muhimu. Ndiyo maana nasisitiza sana kwamba katika maisha haya ukitaka kutoboa kwa urahisi, invest, wekeza katika kuhakikisha kwamba unatembea na uwepo wa Bwana kwenye maisha yako. Uwepo wa Bwana umebeba majibu ya kila kitu. Tumeona migogoro mingine inatatuliwa sio na vikao. Presence tu ya Mungu ikishuka, mgogoro unayeyuka wenyewe, maana uwepo wa Bwana umebeba kila kitu. Tutaendelea kipindi kijacho na kipengele kingine ambacho kitahusu uwepo wa Mungu unapokuwa hauko pamoja na wewe, hauko pamoja na kanisa, hauko pamoja na huduma unayofanya, madhara yake ni nini? Ndicho kipengele kitakachofuata kipindi kijacho. Ulikuwa na mimi Mchungaji Nestory Ihano nikikuletea mafundisho haya. Mungu akubariki. Amen.